Wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Lubiga, ndugu wajumbe, viongozi wote mliotoka ofisi ya mkurugenzi, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kisesa na mbunge machachari, mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka matawi yote matatu, mabalozi, wajumbe, wananchi, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kaji kaji mwomba kele he kaji. Mwampene kaji. Wasamie kaji. Ndugu zangu, jina langu mimi naitwa Kidenya Nyele, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Lulembela, wilaya ya Mbogwe, tarafa ya Ilolangulu, mkoa wa Geita. Wangapi washafika Lulembela hapa? Lakini pia kwa nafasi nyingine ni katibu wa mbunge Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga, mbunge mkweli, muwazi na mwajibikaji. Nitazungumza machache sana, tena nitatumia dakika 3. Dakika ya kwanza nitasema haya yafuatayo. Nimekuja kujifunza kwa vitendo. Tumekuwa tukisikia Mheshimiwa Mpina na kwetu alishakwisha kufika. Nimekuja kujionea uzalendo alionao. Mheshimiwa Mpina, kupongeza sana. Kwanza nimefika hapa nimejifunza mambo mawili. Wewe na kaka yako mnaipenda hii kata na hiki kijiji. Sasa niseme haya, waandishi wa habari mtanisaidia. Katika wilaya hii na jimbo hili, katika jimbo hili Mheshimiwa Mpina umepewa likiwa na sekondari moja. Umejitahidi kutoka sekondari moja mpaka sasa hivi una sekondari 19. Na hizo sekondari, naombeni hizo kelele, naombeni hizo kelele, naombeni hizo kelele. Niseme haya yasikike. Sekondari nimekuta ni kata pekee, kata ya pili. Ukitoa kata ya Mwabuma unakuja kata ya Lubiga ambayo ina sekondari mbili. Nyinyi ni wazalendo, mnaipenda nchi yenu, mnaipenda kijiji chenu, mmeonyesha dhamira ya kweli. Lakini nimejifunza kila kata inapitika, kila kijiji kinapitika. Sasa mnaenda kupitisha vitongoji. Mheshimiwa Mpina, nimekuja hapa nimejifunza mambo tena haya yafuatayo. Umepewa hili jimbo likiwa na kituo kimoja cha afya. Leo lina vituo viwili vya afya. Umepewa hili jimbo lina mabarabara mawili. Leo lina kilomita zaidi ya mamia, zote zinapitika. Mheshimiwa Mpina, umefanya kazi kubwa sana. Lakini kwa sababu ya muda pengine ninaweza nikachukua muda wa kusema mbunge, lakini niseme tu Mheshimiwa mbunge, pokea salamu hizi kutoka wilaya ya Mbogwe. Mheshimiwa mbunge Nicodemus Henry Maganga amenituma, amesema wewe ni mwalimu wake bungeni, unampa ushirikiano mkubwa, na sisi tunajivunia busara yako inatuongoza na imetuheshimisha Mbogwe, maendeleo yanakwenda vizuri, pamoja na kwamba sisi tuko nyuma, wewe uko mbele zaidi. Lubiga oye! Sasa mimi niseme tu moja na nikashuke na kushuka, nitawapotezea muda. CCM oye! CCM oye! Mpina, sina shaka wewe na mheshimiwa diwani mnarudi bungeni. Wale wote wanaopita pita wanaofanya nini wala hawezi wakafua dafu. Mmejipanga vizuri, lakini si kwa maneno, mmejipanga kwa vitendo, baada ya kuhakikisha kwamba sio kazi ndogo, sio kazi ndogo. Nchi nzima ndani ya miaka 5 mmejenga shule 3631, wewe ukachukua shule 12. Nchi nzima hii mmejenga vituo vya afya 367, wewe ukachukua kituo cha afya. Nchi nzima hii mmejenga madarasa 21,912, wewe umechukua 400 na kitu. Yote haya yamekuja wilaya ya Meatu na jimbo la Kisesa. Shida iko hapa. Kisesa bila Mpina haiwezekani.
Lubiga safi, Mwandu Itinje safi. Kwa majina naitwa Lucas Mashili Sawa, nimetokea Maswa, kata ya Mpindo hapa ng'ambo. Jamani Wanaitinje, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Hili jembe letu hili, Lubiga kwa ujumla, hili jembe letu hili, jimbo la Kisesa kwa ujumla, na waombe jamani, muwe makini, msilisahau. Sisi tumetokea Maswa Mashariki hapo, lakini kazi ambayo wanaifanya mheshimiwa, Tunaiona kwa macho yetu na hatuambiwi. Jamani, nataka niahidi sasa. Leo amekuja mtoto wetu kutusalimu na ametusalimu na ameongea mengi. Naomba mtekeleze kazi anayoifanya, mnajua kabisa. Jamani, mimi nimekuja hapa kuja kushuhudia, nilikuwa sijamsikiliza maneno yake jinsi anavyoongea na watu wake wa jimbo la Kisesa, lakini leo nimeona kwa macho yangu. Kaeni makini. Naomba nikomee hapo mheshimiwa, asante.
Haya mwenyekiti, tunakushukuru sana.
CCM oye! Samia hoye! Luhaga Mpina mbunge jimbo la Kisesa hoye! Juma Mpina diwani kata Lubiga hoye! Nani kama Samia? Nani kama mbunge Luhaga Mpina? Nani kama diwani Mheshimiwa Juma Mpina? Mko vizuri lakini, mko vizuri lakini nitekeleka kilolo wa makini. Mimi hapa nina kazi moja tu nitakayowaambia. Kwanza nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumwamini mbunge wetu jimbo la Kisesa Luhaga Mpina. Asingekuwa anamwamini, haya maendeleo jimbo la Kisesa hatusingekuwa tunayaona. Kweli uongo? Kweli uongo? Pili, mnanisikia, mnasikia lakini kwa makini. Napenda nimshukuru mbunge wetu Luhaga Joelson Mpina kwa ujasiri, kwa ukamanda wake, kwa kutoangalia mtu, kwa kutoogopa mtu. Ndio maana ameleta maendeleo. Asingekuwa ujasiri wake, asingekuwa anaomba kwa Mheshimiwa Samia, tungekuwa tumepeleka mzigo. Mpina, tusingekuwa tunashuhudia matukio kama haya. La tatu, tuna jembe sasa linalopokea miradi. Mpina akipokea juu kutoka kwa Rais Samia, anaishusha chini, anaileta kwa Mheshimiwa Juma Mpina. Nani kama Juma Mpina? Nani kama Juma Mpina?
Ndugu zangu, niseme tu kwamba lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, lakini nipende kusema tu kwamba niwashukuru sana kwa mapenzi haya, na niseme kwamba sio mapenzi haya, niseme ni mahaba kabisa. Mbarikiwe sana kwa upendo wenu ambao umetuonyeshea sisi watoto wenu. Mbarikiwe sana kwa sababu mmejali kwamba kweli katika kipindi cha miaka 5 tumeyatenda makubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi ni saa 12, lakini nyinyi bado mmetusubiri kwamba watoto wetu mpaka kieleweke, mpaka dakika ya mwisho. Basi niseme tu kwamba kiongozi wetu Luhaga Joelson Mpina, tunakushukuru sana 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 kwa siku ya leo kuja kusema na sisi wananchi wako wa kata ya Lubiga, na katika kipindi hiki ambacho ni cha ukingoni kabisa. Na imani Mungu yupo, kwa sababu tuliyotenda ni yale mema kabisa, hatujamwonea mtu. Tumefanya kazi hizi zenu kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo na imani kwamba watu wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yenu mfanyeni. Na imani kwamba pengine salamu tumezituma kwa somo hili ambalo mlionyesha wananchi wetu, sio sisi, ni habari kamili waipate.